221 na ni matumaini yangu kwamba mchana wako unakupeleka vyema. Hujambo na karibu kwa Mwambo wa Lulu FM awamu ya saa 7 ukiletwa nami Janet Mumbi. Gavana wa kaunti ya Kwale Salim Mvurya amesema wafanyabiashara ambao wamekuwa wakifanya biashara katika bustani iliyoko eneo bunge la Kinango watalazimika kuhamia eneo mbadala lenye nafasi pana kama njia moja ya kudhibiti maambukizi ya virusi vya korona. Mvurya amesema kuwa wafanyabiashara hao wa mboga na mitumba wanapaswa kuwa kwenye mazingira mazuri ili kuzuia msongamano wa wateja. Hata hivyo, amewahimiza kuzingatia kanuni za kudhibiti virusi vya korona.
Hata wale ambao wanafanya biashara ya chete, nafanya biashara ya soko, kanuni bado ni zile zile, na tumewaambia pia kupitia kwa maafisa wetu wa afya ya umma, kila mahali ambapo kuna soko, kama vile tulifanya awali, tuliweka mahali ya kuosha mikono. Kwa hivyo ni katika kanuni hizi ndizo tungependa zifatwe na kila mwananchi.
Mwamba wa Lulu FM.
Mfumo wa umiliki wa ardhi ambao umekuwa ukitumiwa na wenyeji wa pwani tangu jadi umechangia katika kushuhudiwa kwa migogoro inayotokana na masuala ya ardhi. Akizungumza na wenyeji wa Vipingo, eneo bunge la Kilifi Kusini, kaunti ya Kilifi, wakili na pia mchanganuzi wa masuala ya kisiasa George Kithi anadai kuwa mizozo hiyo imechangiwa na utaratibu wa kitamaduni na kihistoria wa umiliki wa ardhi ambao ni vigumu kubainika yule ambaye ni mmiliki halali. Amesema kuna haja ya mfumo huo kubadilishwa na kupewa hati miliki za ardhi ili kuzuia mizozo hiyo kwa wenyeji wa ukanda huu wa pwani.
Mtu akitoka Nairobi akifika mahali kama Takaungu na hatimiliki, ana haki ya kuwafukuza wale watu ambao wanaishi pale, ilhali ile hatimiliki haichukulii uhalisi wa kihistoria na desturi. Ukimuuliza mpwani leo, wewe unamiliki ardhi hii kivipi? Atakuonyesha mpaka. Kwa mfano, atakwambia famili fulani inapakana na mimi, atakuonyesha kwa mfano makaburi ya babu zetu, atakuonyesha koma ambazo wameweka pale.
Kithi amesema ni kupitia kubadilishwa kwa sheria ya umiliki wa ardhi ndipo migogoro hiyo itamalizwa kwa kile ambacho anadai wapwani wamekuwa wakinyanyaswa kwa muda mrefu kutokana na sheria hizo.
Sheria ya umiliki wa ardhi hapa Kenya ina dhulumu mpwani, haina haki na ni lazima igeuzwe ili kuchukulia hali halisi ya maisha na miundo msingi ama vile mpwani mwenyewe anavyorithi rasilimali yake ya ardhi.
Mwamba wa Lulu FM.
Mradi wa ujenzi wa nyumba za kisasa eneo la Buxton, kaunti ya Mombasa unatarajiwa kukamilika mwaka ujao 2022. Kulingana na mwanakandarasi ambaye anasimamia mradi huo Suleiman Shahbal, ni kwamba takribani nyumba 500 zitakuwa zimekamilika kufikia mwaka huo na wale wenye uwezo wa kununua kuruhusiwa kuingia. Shahbal amesema kuna mpango wa kuwashirikisha kwenye mazungumzo wenyeji ambao hawana uwezo wa kununua nyumba hizo ili kutafuta namna ya kuwasaidia.
Tumepanga kukutana na waliokuwa wakazi wa Buxton tufahamu kuna shida gani na vipi tatafuta njia ya kutatua hizo shida, na tunajua kuna wengine ambaye kama kwa mfano nitakupa, kuna wajane wengi pale ambayo tunajua hawezi kujiweza. Kwenye wale watu ambao walikuwa wakiishi hapa Buxton, kuna wengine hawawezi ku afford hata ile mortgage. Tuwapangie tenant purchase scheme, ile kodi ambayo wanalipa iwe inalipa mortgage yao.
Ameutaja mradi huo kama ambao utachangia kwa vijana wa kaunti hiyo kupata ajira na pia fedha ambazo ni shilingi bilioni 6 kwa serikali ya kaunti ya Mombasa.
Tukitizama huu mradi wa Buxton, maendeleo hayafaidii mtu mmoja tu. Kwa mfano leo huu mradi ukishashika kasi, vijana 3,000 watakuwa wanafanya kazi pale, ambaye kila siku anarudi nyumbani na pesa mkononi. Wale kina mama ambao wanauza chakula pale mantilie, tulipoanza ilikuwa wako 7, leo wako 20. Sasa huu mradi mmoja utaleta 6 billion shillings kwenye uchumi wa Mombasa. Wewe fikiria na uwaze, tukiweza kufanya 10 kama hizi kila mwaka, sitabadilisha mji wetu kabisa bwana.
Mwamba wa Lulu FM.
Wenyeji wa kaunti ya Lamu hawatahitajika kusafiri hadi Garseni kaunti ya Tana River na mjini Malindi kaunti ya Kilifi ili kuhudhuria vikao vya kesi mahakamani. Hii ni baada ya idara ya mahakama kuweka mikakati ya kuendeleza vikao hivyo bila ya wao kuhitajika katika miji hiyo, ambapo kulingana na jaji wa mahakama kuu mjini Malindi kaunti ya Kilifi, ambaye pia anasimamia mahakama za Tana River na Lamu, Nyakundi Ruben, ameitaja kama hatua ambayo itawafaidi wakazi hao. Haya yanajiri baada ya kufanya kikao na mahakimu wa Amu, Kisiwani na Mpeketoni kaunti ya Lamu, na sasa watakuwa wanatumia mbinu za kiteknolojia ili kuendeleza vikao vya mahakama. Amesema kwamba mashahidi wa kesi mbalimbali zikiwemo za mauaji wamekuwa wakilazimika kusafiri kutoka kisiwani Amu kaunti ya Lamu hadi Garseni kaunti ya Tana River, hali ambayo ameitaja kuwa yenye gharama kubwa kwao. Nyakundi amesema kuwa atafanya kazi kwa karibu na hakimu mkuu msimamizi wa mahakama ya Mpeketoni na hakimu mkazi wa mahakama hiyo ili kufanikisha mpango wa kuwasikiza mashahidi kupitia njia ya teknolojia. Ikumbukwe kuwa imekuwa ikiwalazimu wenyeji wa Lamu kusafiri hadi Malindi au Garseni ili kuhudhuria vikao vya mahakama. Ziara ya Ruben Nyakundi katika kaunti hiyo inaashiria mabadiliko makubwa katika shughuli za mahakamani kwenye kaunti hiyo.
Mwamba wa Lulu FM.
Mwenyekiti wa shule ya msingi ya Amkeni wadi ya Marafa eneo bunge la Magarini kaunti ya Kilifi, Harrison Baya Masha ametoa wito kwa viongozi eneo hilo kuimarisha miundo msingi ya shule hiyo. Masha amesema kuwa licha ya mbunge wa eneo hilo Michael Kingi kuanzisha mradi wa ujenzi wa madarasa mawili shuleni humo, bado kuna haja ya kuongezwa kwa madarasa kutokana na wingi wa wanafunzi. Masha amebainisha kuwa baa la njaa limekuwa kero kwa wanafunzi shuleni humo, jambo linalochangia kwa wao kuandikisha matokeo duni. Kwa upande wake, mbunge wa Magarini Michael Kingi amesisitiza haja ya wakazi na wasimamizi wa shule eneo hilo kuwa na subira wakati viongozi wanaposhughulikia suala hilo kwa awamu. Kingi amesema analenga kuimarisha miundo msingi ya shule hizo kwa ushirikiano na viongozi wa serikali ya kaunti.
Upande wa kaunti hapa mkiongezwa na Mheshimiwa Sonko na mimi, tukasema tutapeana sana kipaumbele. Saa hii hatuwezi maliza, lakini tutajaribu tuwe tunapunguza, tunaenda hatua baada ya ile hatua nyingine. Kwa tutashirikiana vile tunashirikiana na waheshimiwa hawa, nafikiri mambo ya miundo msingi katika mashule yetu hasa katika primary schools na secondary schools tutakuwa tumezika katika kaburi ya sahau.
Mwamba wa Lulu FM.
Kuundwa kwa chama kimoja cha Pwani hakufai kupewa kipaumbele kwa sasa. Haya ni kulingana na mbunge wa Matuga kaunti ya Kwale Kasim Sawatandaza, ambaye amesema kwamba tayari kuna vyama vya kisiasa hapa Pwani na kushikilia kwa mchakato huo hauna haja ya kupewa kipaumbele. Tandaza ambaye ni wa chama cha ANC anadai kwamba mgawanyiko ambao unashuhudiwa hapa Pwani kutokana na hali ya kukosekana kwa msemaji rasmi wa Pwani. Amesema cha muhimu ni viongozi wa Pwani kumtafuta yule ambaye atatambulika kama msemaji na kuiwakilisha Pwani katika hafla mbalimbali hasa za kitaifa.
Mimi sikuwa napigania sana chama kwamba tuwe na chama cha pwani, kwa sababu vyama vya pwani viko. Hili lieleweke. Nafikiri tukivihesabu kama 7 vyama vya pwani, unaona. Na nikazungumzia kwamba kutoa chama chengine pia si suluhisho, kwa sababu vyama tayari viko. Tunachokikosa ni yule tunayemwita kigogo ama mgogo ama yule kiongozi ambaye tunasema akishasema amezungumza kwa niaba ya pwani. Nafikiri hilo ndilo tatizo ambalo tumekuwa nalo.
Mwamba wa Lulu FM.
Himizo limetolewa kwa makanisa na jamii eneo la Malindi na Pwani kwa jumla kuweka kando tofauti zao za kimadhehebu na kushirikiana kwa kila jambo. Akizungumza na kituo hiki, askofu wa kanisa la Joy Fellowship Ministries kaunti ya Kilifi na pia katibu mkuu wa viongozi wa dini ukanda wa Pwani CICC Amos Lewa amesema mizozo ya madhehebu hazifai kwa sababu ya Wakristo kutangamana katika jamii. Askofu Amos ametaja chanzo cha kutofautiana kimadhehebu kuchangiwa na maswala ya ardhi pamoja na uongozi kanisani.
Mizozo ya kimadhehebu katika dini ya Kikristo yenyewe yanakuja wakati hasa, kwa mfano, kanisa hili moja na hili lingine, labda ni swala la plot, na ile plot labda Inazozaniwa na madhehebu yote mawili, na vile vile pia masuala ya wahubiri wenyewe, anaona hajatoshelezwa katika lile kanisa au lile dhehebu. Shida ya uongozi pia ipo katika sababu zinazochangia. Kwa hiyo sasa majengo nayo pia huleta mizozo.
Amesema sio vizuri kwa makanisa kushtakiana mahakamani na badala yake kutafuta namna ya kutatua mizozo inayowakabili ili kuzuia migogoro kushuhudiwa baina yao.
Hiyo ni njia mojawapo ya kutatua mizozo hii kupitia njia hiyo ya hizo umbrella bodies ambazo zinatambulikana hapa Kenya na ziko registered. Ila at the same time wale viongozi wa madhehebu yenyewe yanayozozana, panapokuwa wameshindikana kwamba hawawezi kuelewana, basi wao huenda kwa hizo umbrella bodies na wakaweza kuelezea kesi zao na wakaitwa na yakazungumzwa masuala haya. Hatujapendelea sana makanisa yawe yanaenda kotini kushtakiana wao kwa wao.
Mwamba wa Lulu FM.
Unaendelea kutegea kando ya Lulu FM, kitu ambacho kinakuburudisha kupitia miziki ya kumtukuza Mwenyezi Mungu, na ni papa hapa tu ambapo utaweza kupata habari kutoka kila pembe katika taifa la Kenya. Ukiwa katika kaunti ya Kilifi na viunga vyake unatupata kupitia mita bendi ya 97.1, kaunti ya Mombasa na Kwale 91.0, na wale walioko katika kaunti ya Taita Taveta na Voi ni 106.8. Kumbuka pia unaweza ukatupata moja kwa moja kupitia tovuti yetu ya www.lulufm.co.ke. Habari za kimataifa ni baada ya kitambulisho, usiende mbali.
Habari za kimataifa na Lulu FM, rafiki wako wa dhati.
Karibu tena. Na katika rubaa za kimataifa ni kwamba Tanzania na Kenya zimetia saini makubaliano ya kuondoa vikwazo vya kibiashara ambavyo vilikuwa vikizuia ushirikiano mzuri wa kufanya biashara. Waziri wa viwanda na biashara wa Tanzania Profesa Kitila Mkumbo amesema kuwa utiaji wa makubaliano hayo ni mojawapo ya jitihada za kuwezesha mahusiano ya kibiashara na nchi jirani kufuatia ziara iliyofanywa nchini Kenya, na kusema kuwa jumla ya vikwazo 37 vilijadiliwa katika mkutano wa pande zote hapo awali, na kati ya hivyo vikwazo 19 viliondolewa na pande zote mbili na kukubaliana na kuweka mpango maalum wa kutatua maswala yaliyobakia. Katika mkutano wa tano walijadili maswala ya kibiashara katika sekta za kilimo, forodha, uhamiaji na usafirishaji, ambapo maswala 30 kati ya 64 na mengine yaliyobaki yamewekewa mkakati ili kuhakikisha kwamba muda wa kutekelezwa unaafikiwa kama ulivyokuwa umeratibiwa. Miongoni mwa masuala makuu manne walioyataja ama waliotatua upande wa Tanzania ni kuwezesha upitishaji wa bidhaa mpakani, hususan vinywaji baridi kama sharubati kutoka Tanzania kuja hapa nchini Kenya. La pili ni kuondolewa kwa tozo la ukaguzi zilizokuwa zinatozwa na mamlaka ya Kenya kwenye bidhaa za Tanzania, ikiwemo unga wa ngano wenye alama ya ubora kutoka mamlaka husika Tanzania. Ni saa 7:15 na kufikia hapo sina la ziada kutoka kwangu ila kutamatisha Mwamba wa Lulu FM awamu ya saa 7. Nitakuwa nampisha mwanahabari mwenza Tony Ngala ambaye utakuwa unaungana naye kuanzia mwendo wa saa 8 hadi pale mwendo wa saa 2 usiku. Jina langu ni Janet Mumbi na kutakia mchana mwema.
Kwa habari zaidi za Mwamba wa Lulu FM, tembelea tovuti yetu.